Mr. Speaker, ukiona Kenya ya sahii na Kenya ya kitambo, ukisoma historia ya Kenya vizuri, kuna tofauti kubwa sana. Sasa hii unaweza kuwa na 1,000 huwezi fanya nao kitu kama shopping. Ninakwambia penye Kenya sasa hii imefika. Kitambo kama ulikuwa na shilingi 1, uende nao sport, wewe ndio una spoil watu kwa hiyo sport.
Watu walikuwa wangapi?
Watu wote wako juu nyuma yako.
Kitambo watu walikuwa wangapi?
Juu isikona na ile quantity. Sasa hii hata ukiwa na 1000, Mr. Speaker, wewe hauna kitu. Ninakwambia penye Kenya sasa hii imefika, tutazidi kuumia zaidi.
Niko na swali.
Nikienda kwa mada ya Rigathi Gachagua. Uko na? Ukienda kwa mada ya Rigathi Gachagua, MPs wenye saa hizi tuko nao, Mr. Speaker, ni wale MPs wanafanya kazi kwa tumbo yao na familia yao.
Nimesikia.
Unapata wale MPs ukiona vizuri walikuwa wanapewa 300,000 wanavote Gachagua aende nyumbani. 300,000 Gachagua aende nyumbani. Inamaanisha wale wenye walikuwa pale saa hizi wanafanya kazi wapi?
Sasa 300,000 kwa mbunge ni
Kwa interest yao, hawafanyii wananchi kazi.
rojo
Uliza swali.
Mr. Speaker, ukiona vizuri saa hii sasa venye tumefika,
moto.
Speak.
Mr. Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president anataka kupelekwa kwa Senate.
Swali inaeleweka.
Kama wale senators,
There's also a question here
Asante sana Mr. Speaker.
No question right.
Point of order ama to interject.
Omosh. Time rach bana will allow.
to inform you.
Mshikie, usipatie, mshikie.
Kwa bunge hatupendi misinformation. Huyu amesema vizuri.
si huyu, mimi si huyu.
Haya, mwanabunge mwenzangu amesema wale walipewa wabunge kwa parliament walipewa 300,000 wa impeach Gachagua. Atuambie ukweli wa hii maneno hapa tujue, wanabunge wajue, wakuwe na ukweli.
Hiyo ndio swali ya pili.
Hiyo hiyo.
Niko hapa, niko hapa.
Afande,
Asante sana mwanamemba. Ndugu yangu amesema vizuri sana, wabunge walikula hongo.
mambo? Uko wapi?
Tunaomba aseme ukweli, wale wabunge walikula hongo ni wakina nani?
Sawa, nitakupigia nakuja.
Tunataka waheshimu wabunge wetu wa Kenya na kazi ambayo mzuri walifanya.
Nakuja, usitoke, nakuja.
Thank you.
Haya, asante sana member.
Mambo
Yeah, umeuliza swali nzuri.
Member.
Yes.
Kwa bunge kila mtu ako na maoni yake kiyeye. Wewe ulitoa mko tu sawa.
Lazima kuwe na evidence. Yeah.
Huu ni maoni yake alifanya nini?
Yeah.
ako nayo,
Alitoa which means maybe anajua yenye.
anajua.
So time tunayo. Watu wengine wanataka kuongea.
Sawa.
Asante sana Mr. Speaker for the protection. Member, naweza kuambia kama wewe ni mtu wa history vizuri, hata ukisikia jinsi ambao kina Babu Owino alikuwa anaongea, anasema ye anajua Kenya anafaa anafanya. Ikifika wakati yenye wabunge wamepata kitu kidogo, wanakimbilia kufanya yes kwa kitu yenye haifai, na kama ni kitu inaumiza wananchi, hawezi enda pale kutetea wananchi. So member, unafaa ujue wale wabunge wote juu ya pesa 200 of them walifika pale wachukue pesa.
Kwa hivyo babu ndiye alikwambia.
Mr.
So Kenya iko, Mr.
Speaker.
Speaker, mimi nasema hivi,
Sasa tudanganywe tu tuseme
No, you can't dispute this.
wacha kufika kama ni Rigathi Gachagua,
This is parliament. This is parliament, bro.
ikifika wakati ya
Shauri
tudanganywe.
Rigathi Gachagua,
yako. I must ask the question through the speaker.
hiyo kelele haitakusaidia.
Tudanganywe.
Kelele haitakusaidia.
Ana tudanganywe.
Kelele haitakusaidia. Nadhani mimi ninaongea. Wakati sasa huyu Gachagua deputy president anataka pelekwe nyumbani.
Kuhusu wewe.
Sawa tu.
Sasa mnasema aje? Hiyo ni tribalism. Kama kwenu hakuna tribalism, ndio maana hamna kazi huko kwenu.
Wewe uko na kazi.
Ndio maana umekuja hii Jacaranda bado huna kazi kama mimi tu.
Wewe uko na kazi wewe. Sema wewe.
Hata wewe huna kazi.
Mimi niko na kazi.
Kwani wewe uko na kazi?
Si ndio?
So hii tribalism yenye mnasema watu wa Central tribalism, hii tribalism ndio imefanya wameendelea.
Kama 1 minute.
Wewe unakuja hapa Nairobi unaishi kwa nyumba yao. Every end month ukilipa rent, Njoki, Kamau, hizo jina zinatoka.
Lakini si Kikuyu pia ameuza shamba yake ya nyumbani.
So wakati nakuja hapa kama ni tribalism, Ruto ni tribalism number 1. William Samoei Ruto ndio tribalism number
Mambo ya nyumba
Ama ndio nashindwa.
1.
hii ni mambo tunataka point.
So Gachagua isifike point yenye mnasema Gachagua ndio solution.
Point. Thank you.
Kufika hadi hapo, mimi naambia wana Senate, tafadhali kuimpeach Gachagua si solution.
Sasa personal.
Solution kubwa sana.
Kuimpeach Gachagua haitapunguza unga, hautapunguza uchumi. Ule mwenye ataletwa bado Tunatumia tu pesa yetu, tax yetu kumlipa. So wakati unakuja hapa, wewe unasema Gachagua ikimpichiwa, wewe utanunua kile kitu the same.
Number 4.
Ukiwa hapo kuna furaha yako juu ya Gachagua.
Gachagua aende nyumbani.
Na what if Gachagua akienda, wewe unaweza kuwa deputy.
Mwingine akuwe, mwingine atakuwa.
Magi jok maro uri.
Bwana, hakuna penye Gachagua anaenda.
Kindiki atakuwa.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Anaenda.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Anaenda.
Akienda Gachagua tumaintain position. Gachagua na maintain. Hakuna mahali Gachagua anaenda.
Wewe.
Kwani huyu ni mtoto unamwambia Gachagua asiende? Huyu ni mtu mzima. Oya, oya, tukua na oda bwana.
Asante sana.
Gachagua hauziki.
Thank you, Mr. Speaker, sir, for this.